Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu. Hii ni Shajara, tunafanya tathmini hapa ya operesheni ya katazo la mifuko ya plastiki hasa kwa upande wa matumizi, na tukumbuke kuwa taarifa ya Umoja wa Mataifa ilisema kuwa kati ya bilioni 9 ya plastiki ambazo zinatengenezwa kote duniani, asilimia 9 pekee ndio huweza kutumiwa tena na kutokuwa pia na sehemu ama huwa sehemu ya uchafuzi wa mazingira. Na tukumbuke kuwa Tanzania mwaka 2019 ilipitisha katazo hilo na mpaka sasa imekuwa ni endelevu ikiungana pia na baadhi ya nchi kote duniani ikiwemo nchi jirani ya Kenya, Ufaransa, Rwanda, Italia, China ambako nako nchi hizi zina katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki. Na licha ya hili kuwa na mwendelezo kubwa ikiwa ni kulinda mazingira na kuwa pia na matumizi ya mifuko mbadala kwa maana ya kuwa kuepukana na kupata machafuko hayo ya mazingira. Zaidi hivi karibuni tukumbuke kulikuwa na tamko kutoka kwa ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira ikisema pia kuwa operesheni itakuwepo ya kutokomeza mifuko ya plastiki nchini, na kwa sababu kumekuwa na watu ambao wamekuwa wasio waaminifu kuweza kutumia vile vifungashio kwa ajili ya kubebea bidhaa na matumizi mengine ambayo sio ya rafiki na ambayo yamebainishwa. Tukumbuke pia matakwa ya sheria ya mazingira sura namba 191 ya mwaka 2004 na kanuni pia ya 6 ya mwaka 2019 ilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Kwa ufafanuzi zaidi tuko hapa na Hamadi Kisiwa ambaye ni meneja kanda ya Mashariki Kusini kutoka NEMC kama Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Karibu sana Hamadi.
Asante sana.
Kwanza tupate tathmini ama mpaka sasa hali ikoje juu ya matumizi ya mifuko ya plastiki nchini?
Asante sana. Mifuko ya plastiki nchini kama tunavyojua, ulivyoanzisha utangulizi, ilipigwa marufuku kwa kanuni ya mwaka 2019 kuanzia Juni mwaka huo. Hali ilikuwa ni nzuri kipindi kile tumeanza, tulitumia nguvu kubwa, tulitumia gharama kubwa sana katika kuondosha mifuko ya plastiki. Lakini sasa siku zinavyozidi kwenda, watu wanaona fursa kwamba mifuko ya plastiki ni bei rahisi, inawaingizia kipato cha haraka, kwa hiyo wanaanza kurudi taratibu. Sasa kuanzia wiki iliyopita tumeanza tena msako, operation ya kutokomeza tena hiyo mifuko ya plastiki ili isiwepo kabisa, kwa sababu unavyozidi kukaa watu tena wanabuni mbinu nyingine. Walichukulia fursa kwamba kanuni ilisema baadhi ya vifungashio vinaruhusiwa, wakageuza sasa baadhi ya vifungashio kuwa vibebeo. Lakini ukiangalia vile wanavyoviita vifungashio ni mifuko ya plastiki tu, haina rangi kwa sababu haina rangi au mikono. Kwa hiyo tunarudi tena pale pale, inaonekana maana ya katazo haipo. Yes.
Hii ndio sababu pengine kuu ya kurudisha operesheni hii wakati huu.
Sababu kuu ndio hiyo, kwa sababu watu bado wanaendelea kutumia mifuko ya plastiki. Hata ukinunua machungwa watakuwekea mule, watakwambia hiki ni kifungashio serikali imeruhusu. Lakini ukiangalia kile anachoita kifungashio na ule mfuko mweusi ambao haupo, tofauti ni rangi, na ile ina kishikio, hii haina kishikio. Kwa hiyo ni mule mule tumerudi kwenye mifuko ya plastiki. Kibebeo ndio hivyo, unawekewa machungwa na nini. Kifungashio kina tafsiri yake nzuri kabisa, kanuni imeielezea.
Pengine utupe pia hiyo.
Yes, kwa mujibu wa kanuni, ili nisiongeze maneno yangu, kanuni ilisema, kanuni ya 9, bila kuathiri masharti ya kanuni ya 5 ambayo iko juu, vifungashio vya plastiki kwa ajili ya huduma za afya au bidhaa viwandani au sekta ya ujenzi au sekta ya kilimo au vyakula au usafi na udhibiti wa taka havitahusika kwenye zuio hili la kanuni. Sasa watu hapo ndio wakataka kuingilia hapo kuchukulia hiyo. Lakini ukija kwenye tafsiri halisi ya kifungashio cha plastiki sasa, kanuni inasema vifungashio vya plastiki maana yake ni vifungashio vilivyotengenezwa kwa malighafi ya plastiki kwa ajili ya kuhifadhi au kuzuia uharibifu wa bidhaa.
Tuchukue kwanza hiyo point, kuhifadhi au kuzuia uharibifu wa bidhaa ambavyo vitakuwa na lakiri. Lakiri kwa Kiingereza mnaita seal. Hicho ndio kifungashio, sifa zake hiyo. Kitakuwa na lakiri au alama inayotambulisha bidhaa iliyofungashwa kabla ya kuuzwa, kusambazwa au kuingizwa sokoni. Kwa hiyo ili tukiite kifungashio sasa, kinatakiwa kiwe na seal, alafu sasa tukute bidhaa imefungashwa kabla ya kuingizwa sokoni au kusambazwa. Sasa tunapokuta ile mifuko sokoni, sio kifungashio, ni mifuko. Ukikuta kuna sukari, sijui inaitwaje, yule jamaa kaeka mingumi yake hivi.
Kuna sukari ya watu.
Yes, ishakuwa packed. Hatujahangaika na wale watu. Tuna chumvi ziko packed. Hatujahangaika na wale watu. Unakuta kweli hiki ni kifungashio, kimefungasha hii. Lakini sasa wananchi wanachotaka wao kuuza ile mifuko, wakabebee nyama, wakabebee nyanya, wakabebee nini. Nakumbuka zamani, sijui ulikuwa umeshazaliwa, tulikuwa nyama tunafungiwa kwenye magazeti. Ukifika unachambua, saa nyingine unaweza ukala hata na taarifa ya habari.
Lakini baadaye wakaja wakagundua kwamba sasa vitu kama hivyo.
Sasa vitu kama hivyo sawa vitakiwi, lakini sasa tuna makontena ya plastiki. Watu siku hizi wanabeba vyakula wanaenda navyo ofisini. Tunashindwaje kwenda kubeba nyama kwenye makontena ambayo ni safi tunayoyaamini? Unaweza ukasema mfuko wa plastiki, kumbe ni mfuko ambao umerejelezwa. Unatia chakula, ukiangalia kina mamalishe mule wanafunika ile vyakula vyao ili visipoe kwa mifuko ya plastiki ambayo ni hatari sana kwa afya ya binadamu. Ile mifuko ya plastiki na kemikali ambayo ikipata joto inaingia kwenye chakula. Hiyo hiyo mifuko ya plastiki ikichanganyika na chumvi hivi, wanyama wanakula, matokeo yake wanyama wanaathirika. Ukipita kwenye magulio haya ya, kuna magulio ya kila wiki sehemu sehemu. Baada ya lile gulio ukiondoka, utaona zile bendera za mifuko ya plastiki. Kwa hiyo ni uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Lazima tuunge mkono juhudi za rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu ya Royal Tours. Ameenda kuhangaika kutafuta watu kwa ajili ya utalii. Sasa watu wakiingia wanakuta tena bendera za mifuko ya plastiki. Hii hatutakubali, tutaendelea tu na hii operation kuhakikisha kila anayejihusisha anawajibika kwa mujibu wa kanuni.
Uligusia hapo swala la sukari na kuna bidhaa nyingine kama maziwa ya unga na hizi katika maduka yetu haya ya kawaida unakuta mwenye duka anakuwa na kiroba pengine cha kilo 25 na zaidi. Kwa hivyo watu wanunuzi wanakuja wananunua kidogo kidogo kwa kupimiwa kama ni sukari ama bidhaa nyingine kama hizo. Swali ni matumizi ya mfuko mbadala katika bidhaa hizi, watumie nini?
Mifuko mbadala tunashukuru ipo na tulishaiainisha. Kuna mifuko ya karatasi, viwanda vingi vilishawekeza. Nakumbuka miaka iliyopita rais aliyepita madarakani alizindua kiwanda kikubwa sana cha mifuko ya karatasi. Viwanda sasa hivi vya mifuko hii mbadala ya nani woven ambayo tumeiainisha kwa sasa, japokuwa tunaendelea na tafiti na yenyewe kuiangalia kama itatusaidia katika utunzaji wa mazingira. Ipo mingi tu, ukipita mtaani watu wanauza. Watu wanachotaka ni yale mazoea kwamba mimi nishazoea kutumia plastiki, nitumie plastiki. Mimi kuna mtu alinipigia analia kabisa kwamba turuhusuni basi hata tuuze hii mifuko ya plastiki, ndio tumeanza kuuza miaka 20 sasa. Sasa kama kitu kina madhara lazima tujifunze kubadilika. Tusiangalie mifuko hiyo umeanza kuuza kwa kipindi gani. Umeona? Kwa hiyo lazima tukubali mabadiliko, tukubali kwenda na utaratibu uliopo na sheria zilizopo, na kama nilivyokuambia hii sheria kanuni haijabadilishwa, ni yatokea mwaka 2019 inatekelezwa. Sema tu watu wameshazoea kusukumwa, bila kusukumwa hawawezi. Kwa hiyo tulikaa kimya kipindi hiki cha 2019 mpaka 2022, wanaona sasa kama serikali haipo, wameibuka tena. Ndio.
Mpaka sasa matokeo ya operesheni hii yako vipi?
Matokeo ni mazuri. Matokeo ni mazuri. Tumeanza kwanza, kuna baadhi ya viwanda vikubwa tumeshavichukulia hatua na kesi zinaendelea. Wasambazaji wakubwa tumeshawakamata. Operation bado inaendelea kwenye masoko, Na hii sio kwa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam alitoa hiyo angalizo la hii operation. Bahati nzuri aliungwa mkono hadi na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri, kwa kusema hili sasa ni nchi nzima. Kwa sababu Dar es Salaam unajua ndio kitovu cha vitu vingi sana. Watu watakapoendelea hapa Dar es Salaam, ina maana mikoani kwingine wataendelea hivyo hivyo. Lakini sasa katazo ni la nchi nzima, na tunashukuru wenzetu wa local government wa halmashauri wanapambana kutekeleza hii ili katazo, wanatusaidia katika kila wilaya, kila mkoa. Kwa hiyo matokeo ni mazuri, lakini bado operation inaendelea.
Naam, na swali hapo lingine linakuja, kwa nini sasa bado kuna uwepo wa hii mifuko ambayo mnaipiga marufuku? Kwa sababu huyo anayeuza pengine dukani au anayekuja kutumia, anaitumia kwa sababu ya uwepo wake na anaweza akaipata. Kwa nini msifuate wale ambao wanazalisha
Ni kweli kama nilivyokuambia, kuna baadhi ya viwanda tayari tumeshaviainisha, vingine tumeshavikamata, ambao sasa hao ndio wazalishaji na hata wasambazaji, kwa sababu kanuni hapa inamtaja mzalishaji, msambazaji, muuzaji na mtumiaji yule wa mwisho.
na mtumiaji?
Kwa hiyo mtumiaji wa mwisho, kwa sababu ni tunaona kwanza huyu tumwache kwanza, lakini kanuni inamtaja pia wajibike. Tunaanza na hawa viwanda, wasambazaji na watu wengine. Tunaweza tukakamata viwanda, lakini sasa kwa kukosa ushirikiano labda na wananchi, mifuko inaingia kutoka nchi zetu za jirani, majirani zetu wao, kwa sababu bado wanatumia mifuko ya plastiki baadhi ya nchi ambazo ni karibu tu. Kwa hiyo ni rahisi sana kupenyeza. Kwa mfano katika kanda yetu ya kanda ya Ziwa Mwanza, kila mara pale tunakamata tani za mifuko zinaingia kupitia bandari bubu. Kwa hiyo unaona kazi ilivyokuwa ni ngumu, lakini tutaendelea kupambana, tunahakikisha wote tunawakamata na tunawachukulia hatua inayostahiki. Na pia nitoe wito kwa wenzetu wa Tanzania ambao wanaingiza, wajiepushe na kuingiza hivi wanavyoita vifungashio ambayo ni mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku. Kwanza itawatia hasara, pili watapoteza muda wao katika kufuatilia kesi. Mifuko itakayokamatwa itaenda kuteketezwa kwa gharama zao na watalipa pia fidia ya wale wasimamizi ambao wanawafuatilia.
Moja kati ya jukumu ya NEMC ni kusimamia hili hasa la matumizi ya mifuko hii na kulinda mazingira kwa kiasi kikubwa. Inakuwaje sasa kuanzia katazo ambalo lilipotolewa mwaka 2019 mpaka hii leo, makamu wa rais anakuja kugusia swala hili na kuwapa jukumu hili pia ma-RC?
NEMC walifanya kazi kubwa, ukikumbuka mwaka 2019 kwa kushirikiana kama nilivyosema na hizi halmashauri za wilaya na mikoa, ilifanya kazi kubwa, ilitumia gharama kubwa sana. Sasa NEMC yeye ana kanda 9 nchini. Nchi hii ina mikoa takriban sijui mingapi, wilaya ngapi. NEMC huyo huyo akipigiwa simu ataambiwa huku kuna kelele, atafuatilia, huku kuna mifuko ya plastiki atafuatilia, huku kuna utiririshaji wa maji taka atafuatilia. Kwa hiyo kikubwa ni ushirikiano. Hata nyie wananchi, kama unafungiwa mule unaambia huu mfuko umekatazwa, mimi siutaki, na maana kesho hawezi kuleta ule mfuko. Lakini ukitaka kusema nimwachie NEMC, NEMC ni mmoja nchini ambaye ana kanda 9, ambayo nchi yetu ina wilaya nyingi nyingi sana. Kwa hiyo kikubwa ni ushirikiano baina ya wananchi, NEMC na halmashauri zote na serikali kwa ujumla. Yaani tulibebe kama letu, kwa sababu sheria ni ya nchi, itekelezwe na wananchi.
Na je, mnaridhishwa na uzalishwaji wa hii mifuko mbadala kama ambavyo ulitugusia, inatosha katika matumizi ya bidhaa za aina zote?
Mifuko mbadala ni mingi, kuna viwanda vingi, hadi wenyewe walikuwa wanakuja kulalamika kwamba jamani, tumehamia kwenye mifuko mbadala, store zimejaa. Akikuonesha mifuko ya karatasi imejaa pale, haitumiki kwa sababu watu wanakwenda kwa mifuko ya plastiki, ni rahisi na unapewa bure. Kwa hiyo hana haja ya kwenda kwenye mifuko mbadala. Kwa hiyo ni rahisi kutumia mifuko ya plastiki. Kwa hiyo mifuko mbadala ni mingi, inatosha sana sana. Naam.
Naam, tukiwa tunamalizia pia Taimuru, nini ambacho ni wito wako kwa jamii kwa ujumla hasa katika matumizi haya ya mifuko ya plastiki?
Wito wangu kwa ujumla, jamii nzima tushirikiane, tusitegemee NEMC, tusitegemee halmashauri. Serikali ni mwakilishi wa mwananchi. Mwananchi unapoona kuna jambo fulani, mimi niwapongeze, kuna watu jana walikuja ofisini kwangu wakaniambia, bwana, kuna kiwanda sehemu fulani fulani fulani. Niliwashukuru sana. Kwa hiyo leo kinazalisha hiyo mifuko.
Kiwanda ambacho kinazalisha.
Kwa hiyo leo naamkia nacho hicho ambacho hatuwezi kusema, atashtukia tu tuko mlangoni. Lakini sasa tukikosa watu kama hao hatuwezi kusonga mbele. Yaani NEMC hawezi akakaa akahisi sehemu fulani mtu, tena sio kiwanda kiko kwenye nyumba ya mtu. Unaweza ukaimagine kwamba humu ndani studio labda kuna mtu nyuma kule anatengeneza mifuko. Ina maana lazima upatikane mtu kama wewe kuja kuniambia bwana Taimuru, kuna mtu pale.
Na hilo siwezi kuimagine kwa sababu hayupo hapa.
Anatolea mfano.
No.
Zakuwa kuna kiwanda, kwa sababu ile mifuko ni mashine moja tu, unakata unafunga, unakata unafunga. Pale Kariakoo pale le soko dogo kulikuwa na viwanda mule ndani. Unaweza kujua kama kuna viwanda vya plastiki mule? Huwezi. Lakini watu wanafyatua kule mifuko kama kawaida. Naam.
Shukran sana Habari, asante sana na pia karibu tena.
Asante sana. Shukran sana.
Wakati mwingine.
Okay.
Naam.
Mwache kutumia mifuko ya plastiki tafadhali.
Na ndio wito huo kutoka kwa NEMC kuacha kutumia mifuko ya plastiki, na hii si tu kwa mazingira bali kwa afya ya kila binadamu, kukiwa na athari mbalimbali zikiainishwa na NEMC pamoja na baraza na taasisi mbalimbali ikiwemo Umoja wa Mataifa. Tunahitimisha hivi katika Shajara, bado yapo mengi, tutarejea baada ya mapumziko.